Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Kazini, kuboresha elimu, hakika wanafunzi tunanufaika.
Walimu nchini wametakiwa kutunza haiba na heshima ya kada hiyo ili iendelee kuthaminika kutokana na umuhimu wa kada hiyo katika jamii. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi wa uboreshaji elimu kwa mpango wa Mwalimu Mahiri SITS ambao unaratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Halvetas wenye lengo la kuinua ufaulu kwa kuwafundisha walimu namna bora ya kufundisha wanafunzi, Naibu Katibu Mkuu Elimu Dr. AVEMARIA SEMAKAFU amesema walimu wanatakiwa kuishi katika misingi inayoendana na kada hiyo.
Mgongo wa taifa lolote, wa maendeleo ya taifa lolote.
Kweli.
Atakuja mwanasheria atatamba, I'm the learned brother. Alianza na KKK.
Tatu.
KKK akatoka akasoma shule yake ya msingi, akasoma shule yake ya sekondari, akaenda zake huko, ndio anaota pembe na ukucha wa utosi, anavaa suti na kile kitai cheupe, akajiita yeye ni learned brother au learned sister, lakini chimbuko lake ni KKK.
Kabisa.
Atakuja daktari, mimi specialist, usiniite hata specialist, niite chief, lakini alianza na KKK. Tutamwona engineer atajipinda yule mfugale mpaka kapewa daraja pale, lakini ukienda kumuuliza mwalimu wake aliyemvutia wa kwanza ni wa KKK. Kwa hiyo naomba walimu wenzangu, tunapokuwa tunapewa haya majukumu tusikimbie.
Dr. Semakafu amesema kwa hali ilivyo sasa hata watoto wadogo hawatamani kuingia katika kazi ya ualimu kutokana na kazi hiyo kukosa mashiko na kupoteza mvuto.
Kweli.
Enzi zetu tunasoma, ulikuwa mtoto yote shuleni ukimuuliza ukiwa mkubwa unataka kuwa nani, anakuambia nataka kuwa kama mwalimu fulani, anamtaja jina. Sasa hivi walimu tumepoteza haiba.
Aka.
Sana sana utakuta mtoto anakuambia nataka kuwa Diamond. Hamwazi mwalimu aliyoko hapo. Kwa nini? Tuangalie mbinu zile tunazokaa.
Naye mratibu wa mradi huo nchini Donatian Marusu amesema wameamua kutanua wigo wa mradi huo baada ya kupata mafanikio katika mikoa ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro ambako mradi huo uliwapa mafunzo walimu bobezi 6612 kutoka shule 1800.
Kwa mfano ukiangalia halmashauri ya jiji la Arusha, wakati tunaanza mpango wetu wa SIT mwaka 2017 haikuwa ya kwanza kitaifa, lakini ilipofika mwaka 2018 tumeona kutokana na ushirikiano ndani ya halmashauri, walimu mahiri kusaidiana ndani ya halmashauri, shule zote kufikiwa kupitia nguvu pia ya halmashauri, tumeona sasa Arusha jiji imekuwa ya kwanza kitaifa kuanzia mwaka 2018 na 2019 pia imekuwa ya kwanza kitaifa katika mtihani wa darasa la 7 hapa Tanzania. Kutokana na hali hiyo basi, mafanikio hayo, wadau wengi wamekuwa wakishauri na pia wizara ilishauri kwamba ni vizuri mpango huu uweze kusambazwa katika maeneo mengine. Kutokana na hali iliyoko, basi wizara ilishauri tuanze kwanza na maeneo ambayo yana changamoto, hasa ile maeneo ambayo yana ufaulu mdogo. Tukiona mfano, kwa mfano 2018 wilaya ya Chemba ilikuwa ya mwisho kitaifa. Kwa hiyo sisi kama mradi tumeona ni vizuri tuweze kwenda katika haya maeneo ili tuweze kusaidia kuinua kiwango cha ufaulu katika haya maeneo.
Kwa upande wa Chama cha Walimu Tanzania ambao ni mdau mwenza wa mradi huo, kimesema kitaendelea kujitoa kushirikiana na Halvetas kuboresha mazingira ya walimu ikiwemo kuwaongezea ujuzi ili kutoa elimu bora nchini.
Slogan yetu inasema wajibu na haki. Kwetu sisi tunaona huu mradi unawasaidia walimu wetu katika kuongeza ubora wao katika ufundishaji, ambayo inatupunguzia migogoro mingine midogo midogo, lakini vile vile inasaidia katika kuinua taaluma na kufanya kwamba tuweze kuinua taaluma katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Walimu tunapenda au ninapenda kusema kwamba Chama cha Walimu kinaendelea kuunga mkono huu mradi na tuko pamoja.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.